Nafasi ya uongozi. Kama alivyosema yeye hapa, anafanya si kwa sababu tu ni mbunge wa Dodoma, lakini anafanya kwa sababu ana uchungu na wale ambao wanapata shida. Watu wa namna hiyo, ndugu zangu, si wengi, wako wachache. Wengi anafanya jambo ambalo anasema nitafaidika nalo kwa namna gani, au anasema je, mimi ndio wajibu wangu kujenga hapa? Si wako wenye wajibu huo? Kwa hiyo angesema bwana, mimi nawaambia tu hivi, kwa nini hamjengi jengo hapa? Lakini asingejiona yeye ni sehemu ya kuwekeza kujenga hilo jengo. Kwa hiyo jamani, tunaye mbunge ambaye ana utashi, ana uchungu na wananchi wake, ana huruma na ana upendo kwa wananchi wake. Ninakumbuka siku moja ndugu yangu alikuwa anajifungua, sasa tulikuwa na shangazi yangu pale tunangoja. Wanasema nendeni mkalale. Akasema mnataka nikalale nyumbani? Yaani hata panya akipita tu pale nyumbani, nasema sio anapiga simu huko tayari kumetokea tatizo. Hapa wewe hapa hapa hii kama kuna tatizo nilione kwa karibu. Kwa hiyo hiyo ndiyo adha au jambo linalotokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikwambie jengo hili ni matumaini kwa wanawake ambao wanajifungua wenyewe, lakini na wale ambao wanawauguza, kwa kuwa yule anayejifungua naye akijua mama yangu yuko kule naye anaugulia na mimi, hata kama hapati uchungu, lakini yupo karibu ananifuatilia, ile tu inampa nguvu kuwa kule ninapofanya kazi hii na watu wanaonipenda wananisubiri karibu. Kwa hiyo umetoa matumaini, lakini jengo hili pia ni furaha kwa hao wanaouguza, lakini jengo hili pia litaleta utulivu kama nilivyokuambia, wakati fulani hulo pale huwa tunasali na nini, litafanya wakae katika mazingira ya utulivu ya kusubiri wagonjwa wao. Nikupe hongera sana sana kwa kazi hiyo kubwa ambayo umeifanya. Ndugu zangu, tumpe maua yake mengi, kwa sababu katika historia Dokta amesema hapa hospitali ina miaka 100. Sasa hiyo miaka 100 tumepita wangapi hapa na hatukuona hadi miaka hii ya sasa. Kwa hiyo anastahili pongezi zake, tunakushukuru sana. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema mambo machache. Kwanza niseme juu ya uchaguzi, japokuwa niwashukuru sana watumbuizaji, mwimba shairi na yule binti wameimba sana. Nimewasikia wote wakitoa maelezo mengi juu ya uchaguzi, na mimi naendelea kusisitiza chaguzi ni haki yetu, chaguzi ni jambo la kikatiba na kidemokrasia. Basi wakati ukifika tujitokeze kuhakikisha kila mtu mwenye sifa anapiga kura. Sifa ni kuwa na kile kadi cha kupigia kura, lakini kikubwa tusisitize amani na utulivu kwenye mkoa wetu wa Dodoma.
Eneo hili ni eneo la kupumzikia wananchi ambao wanakuja kuwaona wagonjwa wao katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Miaka kadhaa iliyopita eneo hili lilikuwa ni kibanda ambacho kilikuwa kinawaweka kwa pamoja wananchi wote wa jinsia ya kike na ya kiume kukaa pamoja kusubiri wagonjwa wao, na asilimia kubwa ni hawa wananchi ambao wanatoka nje ya maeneo ya jiji la Dodoma na hivyo kukosa sehemu ya malazi au kupumzika kwa ajili ya kuwasubiria wagonjwa wao. Kwa walijikuta wengi wanakaa katika maeneo ambayo hayana staha, na mimi kama mbunge niliona kwamba nina wajibu wa kufanya kwa kuwashirikisha wadau. Kwa niliamua kulijenga upya eneo hili, ambapo tumelijenga eneo hili kubwa na kulitenganisha kwa jinsia ya ke na me, ambapo hivi sasa wananchi wote watapata nafasi ya kukaa katika eneo ambalo tumelijenga kwa unadhifu mkubwa na ubora mkubwa ili kuweza kuwasubiria wagonjwa wao. Na ninaamini kabisa hii itakwenda kutatua changamoto kubwa, kwa sababu miaka kadhaa hapa karibuni hospitali hii imekuwa ikihudumia wagonjwa wengi kutoka nje ya Dodoma, na hivyo kuzidiwa katika kibanda cha kilikuwepo hapa. Nikiwa kama mbunge nilisema kwa Mwenyezi Mungu akinijalia nitajenga hili eneo upya ili kuweza kuwaruhusu Watanzania wakae katika mazingira ambayo ni nadhifu na salama zaidi. Kwa leo nina furaha ya kwamba nimekabidhi jengo hili baada ya kukamilisha ujenzi wake, ikiwa ni sehemu ya alama na kumbukumbu yangu kwa wananchi wa Dodoma mjini ambao walinipa heshima kuwa mbunge wao. Naamini jengo hili litatunzwa, litaendelezwa na litahudumia Watanzania wengi zaidi katika kupata huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Ukichukua gharama zote za jengo, uzio pamoja na vifaa, imefika milioni 42. Ndio. Nitoe rai kwa watumiaji wote wa jengo hili, kwanza kabisa kuweza Kulitunza na kuhakikisha kwamba wanakuwa walinzi wa kwanza ili lisipate uharibifu wowote, kwa sababu litahudumia vizazi na vizazi. Lakini la pili pia niwaombe wadau wengine wajitokeze kuunga mkono jitihada hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya afya, kwa sababu tunaona kabisa kwamba bado yako maeneo mengi ambayo yana uhitaji kama huu. Kwa hapa tumeanza leo hospitali ya mkoa ya rufaa, lakini bado yako maeneo mengine pia kuweza kusaidia katika eneo hili.
Sawa, kwa kumalizia tu Mheshimiwa, hapo labda jengo hili limegharimu kiasi cha shilingi ngapi za Kitanzania mpaka kuanza, kutoka kuanza kwake mpaka kukamilika?